Naam.
Kwa majina naitwa Crispin Charles Mwakalinga.
Ndio.
Nilikuwa masomoni India, lakini kutokana na janga la corona,
Ndio. Ndio.
kilichotokea ni kwamba pale chuoni walichotuambia ni kwamba yani itabidi wote ambao hawajachanjwa hawahitajiki tena kukaa chuoni. Sasa ilikuwa ni kipindi ambacho niko katika mitihani na nilikuwa nishafanya baadhi ya testi, kwa sababu kuna testi afu mitihani. Sasa nilikuwa nishafanya baadhi ya testi. Kwa hiyo ilipokuja ile tamko, binafsi nikasema hapana, siwezi nikachanjwa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kilichotokea ni kwamba wale ndugu wakawa washajua kwamba mimi sitaki kuchanjwa. Sasa wakawa wanatengeneza kila namna, yani ni kama kutengeneza mazingira ya kuniforce nichanjwe.
Mm. Ndio.
Mfano, baadhi ya maeneo ya chakula wakawa wamezuia kwamba huwezi kuingia, lazima uonyeshe cheti chako cha ulichochanjwa. Kingine ni kwamba katika hosteli niliyokuwa nakaa, tuseme kama huu ndio mlango unatakiwa utoke nje ukapate mahitaji, wakawa wameweka benchi pale kwamba unaonyesha cheti cha kuchanjwa unatoka nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikawa inanipasa nikae tu ndani muda wote. Sasa nikawa nafikiria sana, nikasema hapana, kwa maamuzi ambayo nataka kuyachukua najua yatawaumiza watu wengi, ikiwemo wazazi, kwa sababu ikumbukwe kwamba mimi kwenda India sio kwamba ndo mara ya kwanza, ni mara ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nilishafeli chuo nikaenda India tena kama kuanza tena upya, sasa mara ya pili.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafikiria sana kile kitu, lakini nikasema hapana, uhai na uzima wangu ni bora kuliko wazazi.
Ndio.
Lakini wapendwa, haikuwa rahisi.
Kweli, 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 kweli. Kweli kwa maelezo hayo.
Haikuwa rahisi, hata mimi mwenyewe, hata sasa sio rahisi. Ni hali ambayo msikie tu mwenzako inamtokea, lakini sio wewe.
Ndio.
Haikuwa rahisi, ni kujikana. Unaona kabisa kama dunia nzima iko juu ya mabega yako na nini, lakini ashukuriwe Mungu kwa sheria hizi.
Amen.
Ukikumbuka uzima ambao ulikuwa umeupata, ukikumbuka kwa namna ambavyo ulikuwa umesaidika, kwa sababu hata mimi nikifikiria hata hii kubadilika, kusema hadi nipate chuo, nishaeleza mara nyingi, nilikuwa nishakatiwa tamaa wakati nimefeli, nilikuwa nishakatiwa tamaa.
Ndio. Mm. Ndio.
Yaani nilikuwa ni mtu wa kuamka tu saa 8, naenda vijiweni nacheza pool table, narudi nyumbani saa 5 usiku, saa 7.
Mm.
Kwa hiyo ndio alikuwa maisha yangu.
Saa 8 mchana.
Mm.
Namshukuru Mungu tu kwamba sikufanya vitu vingine, lakini nilikuwa na maisha ambayo yashaharibika kabisa.
Saa 8 usiku.
Kwa hiyo nikasema kama ni Mungu ndo aliyeleta hii neema, basi tupate tu mazuri na mabaya tusiyapate.
Kweli, ndio.
Nikasema hapana.
Ndio.
Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu nitie nguvu kwa maamuzi naenda kuyachukua.
Ndio.
Basi nikaenda tu nikamwambia kwamba kwa sababu alikuwa akija, nawaambia njooni baadaye, njooni baadaye, kwa sasa hivi niko busy na mitihani.
Ndio.
Sikuambia azma yangu. Basi nikamwambia kwamba kwa kweli uamuzi niliofikia ni kwamba sichanjwi.
Ndio.
Sichanjwi.
Ndio. Ndio.
Nikawaandikia barua kwamba mimi naona ingekuwa vizuri sana mngeniruhusu nirudi nyumbani ili kama mtaweza, kwa sababu hata masomo yenyewe yalikuwa yanafanyika kwenye mtandao, hayafanyiki kama watu wamekusanyika darasani kama Tanzania.
Ndio.
Nikasema basi kama itawezekana nikaendelee nyumbani, kama itawezekana basi ndio iwe mwisho wangu.
Mm.
Basi nikafanya taratibu pale. Uzuri ni kwamba kutokana na ibada hizi na maelekezo, sikuwa mtu wa kutumia sana hela kule nilivyokuwa.
Ndio.
Yaani ilikuwa inaweza ikapita hata miezi 6 sijatumia hata 20,000. Si kwamba nilikuwa sina matumizi, lakini nilikuwa sio mtu wa kutumia sana hela.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema, kwa kila mtu akawa ananiuliza, sasa utachukua maamuzi kwa hela gani? Nikasema mi hela kuna salio kidogo naweza nikanunua. Basi ndio nikatumia hela kidogo, ingawa kwa namna ambayo sio ya kawaida ya mawakala na nini, nikapata pale wakala kwa msaada wa Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribu nikashindwa, lakini baada ya yale maombi nilifanikiwa kupata wakala
Ndio. Amen. Amen. Amen.
ambaye akanihakikishia. Nikamwambia kwamba nimesikia Katari lazima uwe umechanjwa. Akasema hapana, mimi nitahakikisha unafika nchini kwenu salama.
Amen.
Basi nikasema hakika huyu ni Mungu, kwa sababu peke yangu nilikuwa nishashindwa, nilikuwa nishakata tamaa, kwa sababu mtaani hata ningesema niende nikakaa mtaani, lazima na kule ningebanwa tu, kwa sababu kilichotokea kule ni kwamba kutokana na wale ndugu zetu kutokuwa na Mungu, sasa wao ni kama wameparamia, yani chanjo wameiparamia na wanaishawishi kwa nguvu mtaani, katika kila mtaa kwa mtaa, yani kila mahali kuna sehemu za kuchanjia. Nikasema hapana, nikienda kukaa mtaani huko nako si salama, usalama wangu tu nirudi Tanzania.
Ndio. Amen.
Namshukuru Mungu, nilifanikiwa kupata ndege, na nilipopata ndege nilisafiri. Ingawa safari yenyewe ilikuwa na vikwazo hapa na pale, lakini nikasema tu ngoja tu nikubaliane na yote. Kama wakiniambia kapime, nitapima, vaa hiki nitavaa, lakini mradi nipite niondoke salama.
Amen.
Namshukuru Mungu, kwa sasa naweza nikamwambia shetani, si kwa asilimia zote, lakini kwa heri na unyonge wako. Namshukuru Mungu. Najua ni maamuzi ambayo nimefanya ambayo hata mpagani yeyote anaweza kafanya, ingawa kwa sura niliyoyafanya mimi ni kwa sura tofauti na wao, lakini nini kitaendelea baada ya hapa ndio ambacho nimekuja kupanga.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, nimeingia jana, nimepokelewa vizuri kwa kweli. Ni jambo ambalo hata mimi nilijua lingetokea labda baada ya miaka 4 au 3, lakini nashukuru limetokea kwa sasa. Nimefurahi kwa kweli kuwaona.